Jambo msikilizaji, na karibu kwa kipindi chetu cha siku ya leo. Siku ya leo ningependa tuangalie juu ya walking as a child of God. In our last sessions ambazo tumekuwa tunapitia, we had to look at an orphan spirit, then we looked at a heir, moving from an orphan spirit to a heir. Now, when you are a heir, then you are a child. Now, today we want to look at walking as a child of God, kutembea kama mtoto wa Mungu. Sometimes the difference we need to make ni kwamba we have children of God and we have people of God. So when you are saved and you accept Jesus Christ as Lord in your life, then you become a co-heir, meaning that you become a son of God. So when you are a son of God, then there are things that God wants you to do. And today we want to look at what are some of the things children of God need to do what? What are they supposed to do? We are looking in the book of Galatians chapter 5, verse 16 to 17. Galatians 5, 16 to 17. Wagalatia 5, 16 na 17. Biblia inasema kwamba basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili. Na maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Let's pray. Father, Lord, in the name of our Lord Jesus Christ, Father, I pray this hour and welcome you that, Lord, you become part and parcel of this message that we are going to have this hour. Father, I pray for each and everyone listening to this message that it may be of greater impact to his or her life, so that, Lord, it may change our hearts to know and understand your will in our lives. I say thank you because you are good. In Jesus' name I pray. Amen. Kwa hivyo mpendwa, ningependa kukaribisha ili tukaweze kuzungumza kuhusu mtoto wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu katika ufalme wa Mungu kwa sababu sisi ndio warithi wa ufalme wa Mungu. Kwa hivyo ukiwa ni mrithi then unakuwa mwana. Ndio maana nilikuwa nasema ya kwamba when you face an orphan spirit, then an orphan spirit takes you away from inheriting the kingdom of God. So an orphan spirit moves you away from understanding the will that God is planning for you and for your family. Lakini sasa wakati wewe una accept and you become a son and you become a child of God, so you make a decision. And that decision is made through accepting, forgiving, releasing all those bad omens, the bad things that have happened. And now you become a heir in the kingdom of God. So that you move from being an orphan to a heir, an inheritor, a person who is ready to take over. So now it is good that we are now today looking at walking as a child of God. Now, we are saying, number one, that you can walk as a child of God by walking in spirit. By walking in spirit. Lazima ukaweze kutembea ukiwa katika roho, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mwili hushindana na roho. Kwa hivyo, kwa sababu vitu viwili hivi vinashindana, ya kwamba mwili unasababisha tamaa na roho anasababisha wewe kujua mambo mengi ya Mungu. Kwa hivyo ndio maana unaona ya kwamba in Galatians chapter 5 verse 16 to 17 the Bible says, so let the Holy Spirit guide your lives, then you won't be doing what your sinful nature craves. Kwa hivyo kumaanisha kwamba Roho Mtakatifu anapochukua ushukani ukiwa mwana wa Mungu na umekubali mambo ya Mungu, anaweza kukufunza jinsi ya kukataa mambo ya tamaa ya mwili. Unakataa mambo ambayo ni ya mwili kwa sababu unaanza kutembea katika roho. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye hatembei katika roho inamaanisha kwamba yeye hana Mungu na yeye sio mwana wa Mungu. Kwa hivyo mwana wa Mungu lazima atembee katika roho. So katika matembezi yetu, katika vitu vyote ambavyo tunafanya, lazima tukaweze kujua kwamba ukiwa mwana wa Mungu kuna vitu ambavyo vinapingana ambavyo lazima ukaweze kuangalia. Ya kwanza ni kwamba mwili na roho vinapingana. Kuna vitu ambavyo mwili unataka na kuna vitu ambavyo roho anataka. Roho anataka kukufunza jinsi ya kuomba, Roho anataka kufunza jinsi ya kuweza kuelewa yale ambayo Mungu anazungumza pamoja nawe na pia kuweza kukupa mengi sana ya kuelewa utukufu wa Bwana juu ya maisha yako. Nao mwili unakufunza jinsi ya kuishi katika ulimwengu na kufanya mambo ambayo pengine sio mazuri na yasiyompendeza Mungu. Kwa hivyo hapo kuna ukinzani ama tunasema pingamizi kati ya ufalme wa Mungu na ufalme wa giza. Kwa hivyo wewe ukiwa mwana wa Mungu unapokea Roho na Roho huyo anakuwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo anaanza kukuelekeza, anaanza kukupa mwelekeo katika maisha yako. Kwa hivyo sisi tunaelekezwa kutokana na nguvu za Mungu na tunaishi kwa sababu ya nguvu za Mungu, kwa sababu tumekuwa wana. Kwa hivyo kila mwana lazima asikilize Baba, na anapomsikiliza Baba, basi huyo Baba ndiye atakayemwelekeza. Ndio maana nimesema kwamba we need to walk in spirit because our God is God of spirit. Is full of power, is full of good and enticing words that he has given us. Ndio maana tunaona ya kwamba wakati Kristo alipoenda alisema ya kwamba sitawaacha mkiwa mayatima, bali nitawatumia Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wetu. Huyu Roho Mtakatifu yeye ndiye anaweza kutuhimiza, anaweza kusimama pamoja nasi na kutufunza mambo ambayo tunahitaji sisi kama watu ambao tunajua Kristo. Kwa hivyo Kristo anataka sisi tusemezane pamoja, sisi tuje pamoja, sisi tuelewe wema wake na ushindi wake ambao anafanya katika maisha yetu. Kwa hivyo ndio maana tunapata ya kwamba Wagalatia anatuambia kwamba let the Holy Spirit guide your lives. Wacha Roho Mtakatifu akaweze kuongoza na akaweze kutuendeleza katika maisha yetu, so that they won't be doing what your sinful nature craves, ili usifanye yale ambayo mwili unataka. Kwa hivyo unakataa mambo ya mwili, unakubali Roho. Then sinful nature wants to do evil, which is just the opposite of what the Spirit wants, and the Spirit given us desires that are opposite of what the sinful nature desires. These two forces are constantly fighting each other. So you are not free to carry out your good intentions. Kuna mambo mazuri unafikiria kuyafanya kama mwana wa Mungu, lakini unapata ya kwamba we kama mwana unaanza kufanya kinyume, kwa sababu there are two forces fighting each other. Wakati unapookoka, unapomjua Kristo, kuna a force that you face, the force known as the force of the world, the evil intentions. You have good intentions, kuna mambo mazuri ambayo unataka kufanya, lakini mwili unakurudisha katika ulimwengu. Kwa hivyo unaanza kufanya mambo yaliyo mabaya. Kwa hivyo wewe unapomjua Kristo na unapomwelewa kile ambacho Kristo anataka kunena katika maisha yako, wewe ukiwa pengine mtu ambaye unamjua Mungu, lazima kwanza ukaweze kuweka katika maisha yako na kutilia maanani ya kwamba una roho ndani ya maisha yako. But you cannot receive the Holy Spirit while just seated. You need to read the Word of God. You need to understand what God is teaching you. You need to pray. Kwa hivyo unapata ya kwamba watu wengi wanapokuwa wana katika ulimwengu wa kiroho, wanasahau mambo muhimu ya kuomba, mambo muhimu ya kushiriki katika neno la Mungu, mambo muhimu ya kuweza kusoma neno la Mungu. Kwa hivyo wanapata ya kwamba wanaanza kutoka katika ulimwengu wa roho na wanaingia katika ulimwengu wa kishetani, kwa sababu the evil spirit is out also to divert your attention kutoka kwa Mungu, so that attention yako unatoa kwa Mungu na unaanza kuweka katika vitu ambavyo sio vizuri. Kwa hivyo leo ningependa kusema ya kwamba Mungu anataka wewe ukaweze kumake a different understanding about what is happening in your life, what's happening in your place of work and in any place ambayo wewe unaenda. So there is something new ambayo Mungu anataka sisi tukaweze kujua, ni kwamba when you are a son of God or a child of God, you need to walk in spirit. Walking in spirit means that accepting the Spirit to lead you. And all the good intentions ambazo uko nazo will be achieved because all those intentions will come to pass, because our God wants those intentions to go through. Children of God possess the Spirit of God. Wewe ukiwa mwana wa Mungu pia utakuwa na Roho wa Mungu. Kwa hivyo Roho wa Mungu anaanza kuongea nawe, Roho wa Mungu anaanza kukuelekeza katika mambo yote ambayo unafanya, so that everything that you do, it is done based on the will of God and your intentions that are good. Because there are good intentions. Kuna mambo mazuri, kwa sababu unaposoma Biblia inatuambia kwamba kuna watu ambao wanasema ya kwamba nilikuwa natamani kufanya hivi lakini nikapata nimefanya hivi. Yaani you want to do good things but you find yourself doing the wrong things. Why? Because you are not in the spiritual world.
But when you start moving in the spiritual world, unaanza kubadilisha mambo yako. Ndio maana unaona ya kwamba unatoka katika yale mambo mabaya ambayo umekuwa unafanya na unaanza kuona yale mazuri ambayo Kristo anatenda katika maisha yako. So sometimes we need to accept Jesus Christ in our lives so that we become the co-heirs with our Lord Jesus Christ. And when we are the co-heirs in the kingdom of God with our Lord Jesus Christ, then we are going to shine because the Spirit of God is going to lead us. We are going to possess the Spirit of God. Wakati tuna possess the Spirit of God, the Spirit of God starts to minister to us. It ministers to our children. It ministers to each and every work that we do. But sometimes if we lack that, then it becomes very much difficult sisi kuendelea. So ni vizuri kama Wakristo tunapomjua Mungu ya kwamba we need to know that the devil wants us to do the opposite. It is fighting through the flesh, but we are fighting in the spirit. Hatupigani kwa sababu ya mwili, tunapigana kwa sababu ya roho. So our fight is no longer because of the flesh, it is because of the Spirit of God. So allow the Spirit of God to dominate your life. Allow the Spirit of God to take over all the activities and all the things that you are doing so that God can start ministering to you. He can minister to your family. He can minister to your children. And he can also minister to your fellowship, even as a preacher or as a pastor in your church. You will find out that God will start to minister to you, minister to your people in everything that they do. So the Spirit of God guides. The Spirit of God guides. When we accept the Spirit of God, then He's going to guide our lives. Inaenda kutuelekeza na kutupeleka pale ambapo ni pazuri. Kwa hivyo wewe ukiwa unamjua Mungu na una roho wa Mungu katika maisha yako, then huyu roho ataanza kukuongoza. Ataanza kukupea mwelekeo katika maisha yako na kukupa njia ama mbinu ambazo unaweza kutumia kama Mkristo ambaye unajua Yesu Kristo. Kwa hivyo sisi tunapomjua Mungu na tunapomtumikia Mungu, lazima tukaweze kujua mambo mazuri ambayo Kristo anapanga katika maisha yetu na katika jamii zetu. So when you are guided by the Spirit of God, you are fully armed. Kwa hivyo unakuwa armed kwa sababu wewe tayari you are likely to overcome the sinful nature. Ukitaka kushinda mambo ya mwili, lazima kwanza ukaweze kuwa na roho, na lazima ukakaribishe roho na ukaweze kupigana na yule mwovu. Kwa hivyo because ukikosa roho wa Mungu, itapatikana kwamba wewe huna uwezo wa kuelewa yale ambayo Mungu anatenda. Naam, wakati ninapoongea juu ya roho, kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika, and this is one thing I want to let you know that everyone must learn this, ya kwamba roho, spiritual world, most people are in the spiritual world, and all of us, we are in the spiritual world. Hata wale watu ambao wanaabudu mashetani, they are in the spiritual world. Wale wanaabudu Mungu, they are in the spiritual world. So there is what we call the spiritual world that is of God and the spiritual world that is of satanic. Ndio maana unaona ya kwamba even wakati wewe umelemewa nyumbani, uko na shida mbalimbali na huwezi amini kwa Mungu, unaenda kutafuta mganga. That's also being spiritual. Unachukua roho, yule evil spirit, the sinful nature takes you to the evil spirit, so that the evil spirit comes in your life, so that the evil spirit can help you to manifest in your life, to help you run your businesses, to help you overcome. Hata mtu anaweza kuwa amekuibia kitu, sasa unasema ya kwamba let me go and use this means so that I can recover what I had lost. Why do you use those means? Because you are in the spiritual realm, but you have been forced by your flesh. Ni mwili wako ndio umekupeleka ukaona ya kwamba nikienda kwa huyu mganga, nikienda kwa huyu mchawi, ataweza kuchawi na akaweza kusababisha mambo mazuri juu ya maisha yangu. But in all sense is that you have made a wrong choice. Despite the fact kama unaweza pata all the things you wanted, because you are getting them in the wrong way, because Satan has taken over. Na yeye ndiye amekuwezesha na amekuelekeza. Na chochote ambacho kinatokana na shetani, kwa sababu tunasema kwamba chochote upandacho ndicho utakachovuna. Ukiwa ulipanda bila roho wa Mungu, pia utavuna bila roho wa Mungu. Because remember, when you do something without involving God, inaanza kukuhound katika maisha yako, inaanza kutake over your life, na unaanza kuona ya kwamba mambo hayaendi vizuri. That's why you find that most of the time we are children of God, but we are facing the orphan spirit, because sometimes we believe in Jesus and sometimes we don't believe in Jesus. Sasa unatupata ya kwamba bado tunahangaika, hatuna uhakika kama sisi ni wana wa Mungu, bado tunahangaika because we are lacking the spirit.
So because of lack of the Spirit, you find that if the Spirit of God is not with you, utaanza kuhangaika, utaanza kuangalia mahali kwingine uone kama unaweza kupata usaidizi wowote. Lakini wakati wewe ukiwa na Roho wa Mungu, utapata ya kwamba ukiwa ni mwana wa Mungu na una Roho wa Mungu, utaachilia huyo Roho aanze kunena juu ya maisha yako, aanze kunena juu ya jamii yako na juu ya mambo yote ambayo unapitia. Kwa hivyo sisi tunapomjua Kristo na tunapomtumikia Kristo, anapata nafasi ya kuingia katika mioyo zetu, anapata nafasi ya kuanza kuzungumza pamoja nasi na kutupa mwelekeo katika mambo yote ambayo tunapitia. So as sons of God, we need to believe in God. As children of God, we need to know that God is our faith that we can believe in. Through him we are manifesting the Spirit of God. Tuachilie Roho wa Bwana akaweze kunena pamoja nasi na tuache kutembea katika njia ambazo ni mbaya. When you are guided by the Holy Spirit of God, you are fully armed. Kwa sababu uko armed, unaweza kupigana, unaweza kushinda vita. Huwezi kushinda vita kwa roho kama wewe hujakuwa tayari kuruhusu Roho Mtakatifu. So the flesh will always fight the spirit because they are in constant fight. Ya kwamba kila wakati ni mwili lazima ukaweze kupigana na roho kwa sababu vyote haviunganiki pamoja. Mwili unahitaji vitu tofauti. Kwa hivyo, lakini roho anahitaji vitu tofauti. Roho anataka sisi tukue wakamilifu. Roho anataka sisi tutembee katika Kristo, tumjue na tumfanyie kazi yake. Na mwili nao unataka ukaweze kutenda mambo ambayo ni maovu. Kwa hivyo, they are in constant fight. So one who is not a child of God will always easily grave to the sinful nature. Kwa hivyo ni rahisi sana kuanguka kwa mtego wa ibilisi ama kuanguka kwa mtego wa kishetani kama wewe hauko ready ama hautaki kusikia yale ambayo Kristo anatenda katika maisha yako. So ni vizuri sisi tukaweze kujifunza, tukaweze kutembea pamoja na tukaweze kumruhusu Mungu ya kwamba Mungu akaweze kunena pamoja nasi, kunena pamoja na jamii zetu na mambo yote ambayo tunapitia. So the Spirit of God is very, very much important. Kwa hivyo tukaruhusu Roho wa Bwana akanene pamoja nasi. Being a child of God, it means that you need to have the Spirit of God. Ruhusu Roho wa Bwana akaweze kunena nawe ili ukaweze kuachana na mambo mabaya, yale mambo ambayo yanakusukuma. And sometimes tunakaa ukiwa unasema na unasema ya kwamba hata kama ni Mungu, acha niachane na maneno ya Mungu kwanza nishughulikie haya. What is making you to do that is because you are craving as per the nature of your flesh. Kwa hivyo mwili wako umeweza kukusababisha wewe utende dhambi. Mwili wako umeweza kusababisha wewe ukatae mambo ya Mungu na useme ya kwamba wacha ni haya mambo sijui itakuwa namna gani. So sometimes because of that ndio maana unaona ya kwamba watu wanasema ya kwamba Mungu husaidia wale wanaojisaidia. Hiyo haiko katika Biblia. Hayo ni maandishi ambayo watu wenyewe wamekuja nayo na wanazungumza. So mtu anaenda kufanya kitu kibaya na anasema ya kwamba Mungu anasaidia yule anayejisaidia. Kwa sababu wewe umekuwa na mtoto wako ni mgonjwa ama uko na shida fulani, kwa hivyo unasema ya kwamba nisipoenda kwa mganga anisaidie, Mungu hataweza kunisaidia. So unamaanisha kwamba Mungu atakusaidia kupitia kwa kwenda kwa uganga. But when you have the Holy Spirit of God, you will know that God is going to help you. Si ati wewe ndio utaenda kujisaidia. Wewe huna nguvu ambayo itakuwezesha. Because sometimes people have moved, watu wameenda kwa waganga, watu wameenda kwa wachawi. Even today, financially, some people are up and down. Wakati tu akipata pesa, kwa sababu alienda kwa mganga fulani, shida inapatikana and a different problem inakuja. Na wakati ikikuja, it grabs this person to the sinful nature, whereby huyu mtu anapanda kwa yale madhabahu, anapeleka pesa kwa hao waganga, wachawi, ili wakaweze kumsaidia. So at the end of the day, because umechukua pesa zako na umeweka hapo, hizo pesa zinafanya wewe unakuwa matega, umetegwa na yule shetani, umetegwa na yule mchawi na yule mganga. Kwa hivyo ukiwa na shida yoyote unakimbilia huko, na kwa sababu hata anajua vile wewe umepata pesa, anasababisha maovu mengi katika jamii yako, alafu wewe unachukua pesa yako, mshahara wako, kila kitu ambacho unafanya unamalizia kwa waganga. So tumekataa kupanda kwa Yesu Kristo because of the sinful nature of our flesh. Kwa hivyo mwili wetu umetupeleka mpaka tumefika mwisho. Hatuwezi kukubali maneno ya Mungu, hatuwezi kukubali kutenda vile Mungu anavyohitaji. Kwa hivyo sisi tuna amani na tuna uwezo wa kuweza kuelewa kile ambacho Kristo anatenda katika maisha yetu, na mambo ambayo Kristo anazungumza pamoja nasi yanakuwa ya muhimu juu yetu wakati sisi tumekubali na tumeelewa kile ambacho Kristo anataka katika maisha yetu. So friends, it is much important that we need to walk in spirit.
Sisi tukiwa wana wa Mungu lazima tukatembee katika Roho, kwa sababu tukitembea katika Roho tutaruhusu huyu Roho akaweze kutufunza, akaweze kuwa mwalimu wetu wa daima katika maisha yetu, ya kwamba milele na milele tutapata umilele wa Mungu kupitia kwa Roho, kwa sababu bila Roho hatutaweza kufikia kile kiwango ambacho Kristo anataka sisi tukaweze kufikia. Ya pili ya kwamba when we are the children of God we need to walk in the light. Kwa hivyo ukiwa mwana wa Mungu lazima ukaweze kutembea katika mwangaza. Ephesians chapter 5 verse 8. Ephesians chapter 5 verse 8 to 9. Tunapata ya kwamba tunaposoma Ephesians 5 8 to 9 inatuambia kwamba tunaposoma hapo 8 to 9 Biblia inasema ya kwamba kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru. Katika Bwana enendeni kama watoto wa nuru. Kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba tukitaka kumpendeza Bwana na tukitaka kufanya mambo mazuri, Biblia inatuambia ya kwamba kama wana wa Mungu, kwa sababu tulikuwa katika giza. Like tunapoongea juu ya kuwa katika giza, inamaanisha kwamba before we started walking in the light, tulikuwa pengine we were facing some darkness. Like for example, pengine ulikuwa humjui Mungu, huelewi mambo ya Mungu, you are ignorant about the good things ambazo Bwana aweza kukutendea. Pengine ulifunzwa mambo ambayo yalikufanya ukatoka katika uwepo wa Bwana na ukawa humjui Mungu kabisa, ukawa unatembea katika giza, ukaamini miungu ingine, ukaamini vitu vingine, ukaabudu vitu vingine. Kwa hivyo hapo tunasema ya kwamba ulikuwa unatembea katika giza kabla ya kujua mwangaza. Na ukijua Kristo, so when you know Christ then you become the son of God. Sasa ukiwa mwana wa Mungu, you need to walk in the light. Walking in the light, where Ephesians chapter 5 verse 8 to 9 says, for once we were full of the darkness, but now you have the light from the Lord. So live as people of the light. Tukaweze kuishi kama watu wa nuru. Kwa sababu tulikaa katika giza, sasa tumekuwa watoto wa nuru. Kwa hivyo unapokubali Kristo, umekubali nuru katika maisha yako, umekubali mwangaza, umekubali Bwana akaweze kukuangazia. Kwa sababu unapokubali mwangaza wa Bwana juu ya maisha yako, juu ya jamii yako, mambo yako yanakuwa sawa. So we need to light our candles, ya kwamba wacha na candles zetu zikaweze kulight so that the word of God can become part and parcel of our life, ili kila jambo lolote ambalo tunatenda likaweze kutendwa kulingana na mapenzi ya Mungu. So you have the light from the Lord, so live as the people of the light. Wewe ukiwa mwana unamwangaza kwa sababu one, you have the light to understand where your home is. You have the light to understand what your father wants you to do. Unaelewa kwa sababu unasoma kila wakati, unakaa kila wakati, unasikia kutoka kwa baba yako na unaanza kuchukua yale mambo ambayo anakufunza na anakupa katika maisha yako. Kwa hivyo sisi tunapomjua Kristo na sisi tunapomtumikia Kristo, lazima tukaweze kuwa watoto wa mwangaza. For this is the light within you, produces only what is good and right and true. Kwa sababu huu mwangaza ukiwa ndani yako unatoa tu matunda yaliyo mazuri. Tukitaka matunda yaliyo mazuri kama wana katika boma, wana katika mji, ukitaka kupata wema wa nchi na kusikia mambo yaliyo mazuri, turuhusu mwangaza ukaweze kumulika, tutembee katika mwangaza. Ukitembea katika mwangaza, watu watakuwa wanaona haki na ukweli na mambo mazuri ambayo unatenda. So what you do becomes right, kwa sababu Biblia inazungumzia kwamba we produce only what is good. Kwa hivyo tukitaka matendo mazuri yatendeke, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Haki na kweli. Tukitaka haki na kweli, tunakuwa na tunda la nuru. Kwa hivyo nuru ni neno la mwangaza katika maisha yetu. So ukikosa nuru ya Bwana kukuangazia katika maisha yako, kukuangazia katika vitu vyote ambavyo unafanya, unapata ya kwamba msingi wa maisha yako unakuwa na matatizo. Huwezi kuelewa kila ambacho Kristo anataka na unakosa kuelewa yale ambayo Bwana ananena juu ya maisha yako. Kwa hivyo mpendwa, ni lazima tutembee katika nuru ya Bwana, Na tukaweza kukubali Kristo katika maisha yetu ya kwamba yeye ni nuru. So as a child of God, you need to walk in the light. Tembea katika mwangaza. Mruhusu Bwana akaweze kuchukua ushukani juu ya maisha yako ili matunda ya wema, ya haki na kweli yakaweze kuonekana katika maisha yako. So God wants us to walk in the light as his children. Wewe ukiwa mwana wa Mungu, Mungu anataka wewe utembee katika mwangaza. So when we walk in the light, we become inheritors of the kingdom of God. Sisi tukitaka urithi wa Bwana, lazima tukaweze kutembea katika mwangaza. Kama huwezi tembea katika mwangaza, ni vigumu sana to become an inheritor in the kingdom of God. So all people who want to inherit the kingdom of God, wale ambao wanataka ufalme wa Mungu wakaweze kuirithi, lazima wakaweze kutembea katika mwangaza. Na usipotembea katika mwangaza, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Kwa hivyo tunapoongea juu ya kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yangu, inamaanisha kwamba tukishika neno la Mungu sisi tutakuwa wana na sisi miguu yetu itakuwa rahisi kuona na kutembea. Kwa hivyo bila mwangaza huwezi kutembea, bila nuru huwezi kuona mbele, huwezi kuelewa ni jambo lipi ambalo unafanya. So ni vizuri sisi tunapokusanyika, kwa mfano kwa makanisa yetu tunapokusanyika kwa vikundi vyetu vya maombi ama tukiwa mahali popote, that we need to walk as the children of God in a way that we need to walk in the light. Tutembee katika mwangaza. Ruhusu nuru ya Bwana ikaweze kukuangazia na ikaweze kuwa kimbilio katika maisha yako. Then one walks in the light avoids sinful thoughts, things in his life, and which are foolish talk and immorality and greed. Mtu ambaye anatembea katika mwangaza anakataa mazungumzo ya uovu, mazungumzo ya ujinga na upumbavu, na anakubali neno la Mungu katika maisha yake. Kwa hivyo one who walks avoids the sinful nature. Kwa sababu uko katika mwangaza unakataa vitu kama the immorality, that's usharati, usinifu na vitu vingine ambavyo ni mbaya. Then foolish talks, kuongea tu bila kuwa na kikomo, bila kuwa na kuelewa kile ambacho unaongea. Alafu being greedy, kuwa mtu ambaye kila wakati kila kitu unaona unafikiria unataka kile kitu kiwe chako. So you start moving away from such misunderstandings because one, you are the light of God. So we are the light of God. Sisi ni nuru ya Bwana na sisi ni mwangaza katika mambo yote ambayo tunapitia. So we need to love God and we need to welcome God in our lives so that God can speak to us, He can minister to us and minister to our family. And that one is very, very much important to us and to our families together. Kitu kingine ambacho tunaona ya kwamba ni muhimu sana, nambari ya tatu, ya kwamba when you are a child of God, you need to walk by faith and not sight. You need to walk by faith and not sight. Kutembea kwa kuamini ama kwa imani, lakini sio kwa kuona. You know, sometimes when you walk by faith, it means that you are going to believe in God. So you need to have faith and you don't need to have sight. Usiwe na macho tu ya kuona, lakini kuwa na roho ambaye ni wa imani katika maisha yako. So if you don't have the Spirit of God, if you don't have the light of God, it is difficult for you to have faith. Kwa sababu watu wengi wamekosa imani, wamekosa na kwenda kufanya mambo mabaya kwa sababu they have no faith in God. Hawana imani kwake Mwenyezi Mungu. Na hapa ndipo tunaona ya kwamba in 2 Corinthians chapter 5 verse 7 the Bible says, for we live by believing, not seeing. Tunaishi kwa kuamini ama kwa imani, sio kwa kuona. For we walk by faith and not by sight. So we don't walk by sight. So kumaanisha kwamba yale unayoyaona yasikutishie. Maisha unayoishi. So Mkristo ambaye ni mwana na amemjua Kristo, ana imani na anajua kwamba Bwana anaweza kutenda. Sometimes waweza kuwa unapitia katika hali ngumu, sometimes waweza kuwa you are going through some difficult situation, but you don't see the situation, but you see God ahead of you. Unaanza kuona ya kwamba hapana, licha ya kwamba kuna ugumu napitia siku ya leo, but kesho ninaweza kuvumilia na kesho naweza kuwa mshindi katika mambo yote ambayo napitia. So inaanza kuwa ya kwamba you portray the image of God. Na sasa neno la Mungu linaanza kuonekana na ushindi wa Bwana unaanza kuonekana kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo sisi tunapomjua Kristo na tunapomtumikia kila wakati, yeye anaanza kuonekana katika mambo yote ambayo tunafanya.
So sisi kama jamii ambayo tunamjua Kristo, lazima tukaanze kutembea kwa imani. So faith is very, very much important. Remember, the Bible teaches us that faith is a substance of things not yet seen. Hujaona kitu lakini una imani nacho. Sijui wewe una imani gani? Hujai muona Mungu lakini una imani na Mungu. Unajua kwamba Mungu anatenda. So you have faith even in your prayers. Kila kitu ambacho unaomba, unaomba ukiwa na imani na unajua kwamba Mungu atatenda. So imani ulio nayo itakuwezesha kama mwana kuwa na imani kwa baba yako, na unajua kwamba baba atatenda, baba ataniwezesha kuwa mshindi katika mambo yote ambayo yanapitia. So our God is God full of faith, and he wants us to also acknowledge his faith in our lives, that we can also have that faith and believe in him. Tukaweze kumwamini ya kwamba yeye anaweza kutenda katika maisha yetu. So walk by faith and not by sight. So wewe ukiwa unamjua Mungu as a child of God, then you need to walk by faith and not by sight, because that's what in 2 Corinthians chapter 5 verse 7 says. Have faith in God because faith builds your Christian life. Ukitaka maisha yako ya Ukristo yakaweze kujengwa na yakaweze kuamuka na yakaweze kuwa zaidi ya vile unavyofikiri, ni kwamba just build in faith. Kuwa na imani. Sometimes imani huhamisha milima, huhamisha vitu ambavyo vimeshindikana katika maisha yako. So wewe ni mwana wa Mungu, kwa hivyo anza kupigana na nguvu za kishetani na ruhusu Roho wa Bwana akaanze kuzungumza pamoja nawe. Just give it to God so that God can be part and parcel of your life, so that God can minister to you, He can minister to your family, He can minister to everything. Kama huna imani utaweza kupoteza kwa sababu utaona yale unayoona siku ya leo yasifanye ukaweze kusahau yale ambayo Kristo anatenda katika maisha yako. So faith makes you see beyond your eye experience. Macho yako yanapoona zaidi ya vile unavyoona, ndivyo Mungu alivyo zaidi ulivyomuona. Kwa hivyo unapoona mambo yanavyofanyika katika maisha yako is more than that. So by faith you can overcome. You can think, you can speak by faith. You can talk by faith. You can move by faith. Kwa imani unaweza kushinda. Kwa hivyo sisi tunapomjua Kristo na sisi tunapoelewa kila ambacho Kristo anataka tutende katika maisha yetu, tunaanza kuona ya kwamba kupitia kwa imani sasa Kristo anaanza kuwa kimbilio la maisha yetu. He starts now to become the cornerstone of our lives. So faith matters a lot. Ukiwa huna imani, then you are lacking to understand what kind of God you are worshiping. Imani yako weka katika Bwana. Imani yako usije ukachukua macho yako yakaweze kukudanganya, because macho yetu yanapoona unaanza kuwa na uoga. But ukiwa na imani na jambo lolote, lile jambo ambalo linakusumbua, lile ambalo umeona umejaribu miaka nenda miaka rudi, but if you keep on by faith, stand on by faith and accept that God can help you overcome it, then it's very easy. Na unaanza kuona ya kwamba unaanza kuyashinda. So it is impossible to please God without faith. Bila imani ni vigumu sana kuweza kumfanya Mungu akaweze kuwa pleased katika maisha yako. So it is impossible to please God without faith. Ya kwamba Mungu huwezi mpendeza bila imani. So wewe una imani gani katika maisha yako? Na ni vipi ambavyo wewe unaendelea katika maisha yako kama Mkristo? So tukiwa Wakristo na tunampenda Kristo na tunajua kile ambacho Kristo anatenda katika maisha yetu, then we must build our faith in him. As the children of God, build your faith to God and believe in God and not in what you see. Yale unayoyaona siku ya leo hutayaona kama wewe utaamini ya kwamba Bwana anaweza kukuwezesha kupita katika hizo hali zote, anaweza kukuwezesha kupita katika hali ngumu zote ambazo waweza kuwa unapitia. So ni vizuri sisi tukaweze kuomba Mungu na ni vizuri tukaweze kuona kile ambacho Kristo anatenda katika maisha yetu. So it is very, very much important that we need to pray, we need to ask God to be part and parcel of our lives. So number 4, kitu ambacho pia unatakana kufanya as a child of God, we need to walk in love. Tunatakana kutembea katika upendo. So ukiwa mwana wa Mungu, pia wewe sasa unatakana kutembea katika upendo. Ephesians chapter 5 verse 2. And walk in love as Christ also hath loved us, hath given himself for us an offering and sacrifice to God for a sweet smelling savior. Kwa hivyo tunapoangalia Waefeso 5 2 Biblia inatuambia kwamba kwa Kiswahili hapa inasema ya kwamba mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Kwa hivyo hapa tunaongea juu ya upendo wa Mungu. Kwa hivyo tunasema ya kwamba upendo wa Mungu unapendeza na upendo wa Mungu unaleta mambo yaliyo mazuri. Kwa hivyo wanasema ya kwamba kutokana na upendo ule ambao Kristo alikuwa nao juu yetu, aliweza kujitoa, akaweza kujitoa kama dhabihu, na mwishowe tunaona ya kwamba ni manukato yale ambayo yanaweza kutumika kwake Yesu Kristo. Yaani kumaanisha kwamba yeye ni manukato katika maisha yetu, yeye ndiye anatuwezesha sisi tukaweze kufaulu katika mambo yote ambayo tunapitia. Kwa hivyo sisi tuna jukumu kama tunapokuja pamoja, sisi kama watu wa Mungu lazima tukaweze kuomba pamoja, tuseme ya kwamba sisi tukiwa wana katika ufalme wa Mungu lazima tudhihirishe upendo ule ambao Kristo aliweza kudhihirisha kwetu kwa kukubali kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, kwa kukubali kuwa dhabihu juu ya maisha yetu, ya kwamba himself for us to sacrifices and God for a sweet smelling savior. Kwa hivyo ya kwamba Bwana ameleta manukato juu ya maisha yetu. Kwa sababu ya manukato wake lazima tukaweze kuwa na upendo. So children of God need to walk in love. So tukiwa watoto wa Mungu lazima tukaweze kutembea kupitia kwa upendo. Tuwe na upendo kati yetu na tujue kile ambacho Kristo anatenda katika maisha yetu, katika jamii zetu na katika mambo yote ambayo tunapitia. So Christ loved us and he died because of our sins. Kwa sababu ya ule upendo, Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. But the goodness is that Jesus died on the cross. After dying on the cross, Jesus was buried and later Jesus resurrected. Yesu alifufuka. Na kwa sababu ya huo ushindi tunaendelea kufikiria juu ya uzuri wa Yesu Kristo. Na kwa sababu ya ule upendo sisi tuliokoka. Kwa sababu hatungeokoka kama Kristo hangefufuka. Because when we talk about the death of Jesus, we are talking about the cross. And when we talk about the cross, we remember the love of God. Upendo ambao Bwana aliweza kudhihirisha juu yetu, juu ya jamii zetu na juu ya mambo yote ama vitu vyote ambavyo sisi twaweza kuwa tunapitia kama Wakristo ama watu ambao tunajua Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. So we are saved because of the love of God. Tumeweza kupokea imani ya upendo. Tumeweza kuokoka kwa sababu ya ule upendo ambao Kristo amekuwa nao juu yetu, juu ya jamii zetu na juu ya mambo yote ambayo tunapitia. So Christ loved us and he died because of our sins. So Christ offered himself as an offering because of his love. Kuna ule upendo ambao Kristo alikuwa nao, na kwa hivyo yeye akajitoa kama dhabihu kwa ajili yetu. So sisi tukaweza kudumisha ule upendo kwa kupenda Mungu na kwa kujua kwamba Mungu sisi kama wana atatutendea yaliyo mema. Na kwa sababu ya hiyo tunaona ya kwamba alisababisha Kristo aje afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, kukataa ili tukaweze kutoka katika mwili na tukakubali mambo ambayo ni ya Kristo. So sisi tunapojua Kristo, Kristo anatufunza jinsi sasa ya kutembea kama wana katika njia ya upendo. Upendo ni wa muhimu sana juu ya maisha yako mpendwa, kupenda jirani yako na kufanya mambo yaliyo mazuri. Na upendo hauna chuki wala hauoni mabaya. Kwa hivyo ukiwa na upendo, upendo utakufunza jinsi ya kuwa mtu ambaye ni mstaarabu, mtu ambaye huna maneno na watu na unatembea ukiwa unampenda Kristo. Jambo la tano ambalo linaonyesha kwamba sisi ni watoto wa Mungu ni kwamba tukiwa watoto wa Mungu, we need to walk in a wise way. Wana wa Mungu lazima tutembee katika hekima. Lazima tuwe na hekima, tuelewe kile ambacho Kristo anataka kunena pamoja nasi. Ephesians chapter 5 verse 15 to 16. Biblia inasema ya kwamba see then that ye walk circumspectly, not as fools but as wise, redeeming the time because the days are evil. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Biblia inatuambia ya kwamba katika Kiswahili hapa Biblia inatuambia ya kwamba basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa hivyo siku ambazo tunakaa ama zama zetu hizi ni za uovu. Na tunapokaa katika uovu, Bwana anasema ya kwamba tusiwe kama watu wenye hatuna hekima. So we need to walk like the wise people.
Ukiwa mwana lazima uwe na hekima katika maisha yako. So not walking anyhowly. Yani to be wise inamaanisha kwamba to learn from God. Kuwa ready kujua kwamba hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Na Biblia inatuambia kwamba kwa sababu siku tunazoishi ni siku za uovu, lazima tukaweze kujitenga na uovu, na hiyo inaweza sababishwa tu kupitia kwa hekima ambayo tumeweza kupokea sisi kama wana katika ufalme wa Mungu. So tukiwa wana katika ufalme wa Mungu, tunaanza kupokea neno la Mungu, tunaanza kupokea hekima ya Mungu, na hekima ya Mungu inaanza kutufunza jinsi tunavyoishi na pia jinsi tunavyoenenda. Kwa hivyo sisi tunapopenda Kristo na tunapojua yale ambayo Kristo anataka kutenda katika maisha yetu, inakuwa vizuri. So when you are a child of God, you need to pray for wisdom. Kitu ambacho tunatakana kuomba kama wana wa Mungu, ya kwamba tukaombe ya kwamba Bwana akaweze kutupa hekima. Akisha kutupa hekima, basi tutakaa na tukielewa kila ambacho Kristo anatenda katika maisha yetu, na hivyo itakuwa vizuri sana because our God will speak to us in the right way. So wisdom makes you to have a better decision in life. Ukiwa na hekima utakuwa na maamuzi mazuri, na pia mambo utakayofanya yatakuwa mambo mazuri, na mambo yale yataweza kupendeza watu na watu wengi wataweza kufurahi kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. So wana wa Mungu tunatenda kama Mungu vile anavyotaka sisi tukaweze kutenda. Vile vile sasa tunahitaji ile hekima. So wisdom makes you to avoid the bad companies. Pengine uko na vikundi vibaya, unatembea na watu ambao sio wazuri. So the Bible takes you away from that. When you believe in God, it takes you away because of the wisdom you have. You run away from the bad companies. Unaanza kutembea na watu wazuri because the Bible says that bad companies corrupt good morals. Ukiwa katika vikundi vibaya, utaanza kupata mambo yaliyo mabaya. So wisdom makes you learn the times we are in. Unaanza kuelewa hali ama majira ambayo tuko ndani, na unaanza sasa kutembea ukiwa unaelewa kile ambacho Kristo anafanya katika maisha yako. Nambari ya sita pia ni kwamba when you are a child of God, you need to walk in a pleasing manner. Lazima ukaweze kutembea katika njia ambayo ni ya kupendeza Bwana. So usipompendeza Baba, itakuwa ngumu sana wewe kuendelea na mambo yako. So our God wants us to please him. He wants us to do the right thing. So unless you please the Father, the Father will never be happy about you. So sisi lazima tukaweze kumpendeza Mungu, na tutampendeza kwa njia gani? Kwa kutenda mambo yaliyo mazuri. In Colossians chapter 1 verse 10 to 11, the Bible says that ye might walk worthy of the Lord and all pleasing, being fruitful in every good work and increasing in the knowledge of God. Strengthened with all the mighty according to his glorious power, and all the patience and long suffering. Then 12 says, giving thanks unto the Father, which had made us meet to be partakers of the inheritance of the saints in light. So sons of God walk in a worthy and pleasing way. So as a son of God, you need to walk in a worthy and pleasing way so that God can be happy about you. So when we walk in a worthy and pleasing way, we produce the good work, the intentions and the things we do. Vitu tunafanya vinakuwa vitu ambavyo ni vizuri na vinaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni vizuri tena ni vyema tukaweze kujifunza na tukajue yale ambayo Kristo anatenda. Then lastly, kitu ambacho tunafanya as the sons of God is that we need to walk, we need to set a standard. Kuna standard ambayo sisi tunatembelea kama wana wa Mungu. Usiwe tu unatembea na kufanya vitu vyovyote ambavyo unafanya, but have a standard. In Philippians chapter 3 verse 16 to 18 says, nevertheless, whereto we have already attained, let us walk by the same. Let us walk by the same rule, let us mind the same thing. Brethren, be followers together of me, and mark them which walk so as ye have us for an example. For many walk of whom I have told you after, and now they tell you even weeping, that they are the enemies of the cross of Christ. So we live as per the guidance of God, and we want to please God. Tukitaka kumfurahisha Mungu, we don't need to conform to the standard of this world.
We need to conform to the standard of God by pleasing God, by doing the will of God. Kwa hivyo mpendwa, sijui kama wewe unafanya yale mambo ambayo Kristo anataka. As a child of God, you need to please God. You need to understand what God is doing. You need to start to set up your standard that you don't want to compromise that standard, because you want God to speak to you. You want God to be part and parcel of your life. So if we believe in that and we know that God is part and parcel of our lives, then we are going to overcome the powers of darkness and allow God to minister to us. Let's pray. Father, Lord Jesus, I say thank you because I know that God, you are good and Lord in our lives. I say thank you because of each and every listener that is listening to me and each and every person that God, you have given to be within this area and this program, that Father, I'm speaking to them. That Father, it may be of greater impact, that they may become the children of God. That any power of darkness that is making them to avoid the powers of darkness through the flesh, that makes them probably to grave a sinful nature, Lord, we pray that it gets out of their lives. And we pray for your power, for your strength, for your anointing, and your Holy Spirit to be with them. That, Lord, you are going to teach them to have your spirit. You are going to teach them to walk in your love and accept your will and please you and be wise in every decision that they make. I say thank you because you are good. In Jesus' name I pray. Amen. God bless you.